Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna Oketch, na tunaona pongezi nyingi sana za mashabiki wake huko katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo tunaona watu walijitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuweza kumwish happy birthday Tanasha Donna Oketch, na mashabiki wameweza kumpa pongezi nyingi sana kupitia Insta story yake, na yeye pia ameweza kushare na watu wameweza kumDM na kuweza kumpa zile pongezi zao. Mfano mmoja hapa akasema happy birthday na kupenda Tanasha, strong woman. Mwingine akasema happy birthday mama NJ, we love you so much. Kama mwingine akasema birthday my girl, may the Almighty continue blessing your journey, au sio? Hawa ni mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumpa pongezi Tanasha Donna Oketch. Mwingine anasema alhamdulillah 26 never felt so damn good. Maana yake anamshukuru Mungu ameweza kufikisha Tanasha Donna miaka 26. Kwa hiyo inabidi aendelee hivyo hivyo kupambana. Mwingine sema wishing you happy birthday and year that's blessed. Mwingine sema okay. Kwa hiyo hizo ni DM kadhaa ambazo nimeweza kuzipata kupitia Insta story ya Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa kupitia upande wa Instagram yake ni kwamba Tanasha ameweza kuwashukuru mashabiki zake ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumwish birthday, na pia ameweza kuandika ujumbe pale 26 na kuweka emoji ya keki, star na pia kipepeo, au sio? Na pia akaweka na ka emoji kingine ka muziki. Hapo akasema thank you for all the birthday wishes so far, you make my heart so warm, kwamba you all make my heart so warm, maanake ni kwamba mnafanya moyo wangu uwe au sio, uweze kujisikia vizuri. Sasa kwa hiyo ameweza kutoa pongezi kwa mashabiki zake ambao wameweza kujitokeza katika upande wa Insta story na wameweza kumDM na DM, kwa hiyo akawa na share katika upande wa Insta story. Hamisa Mobetto ambaye anamiliki na accounting into Mobeto to the top, ambaye ni Hamisa Mobetto, ameweza kuweka hapa makopa kopa, hii ikiashiria kabisa kwamba anampenda sana Tanasha na pia anamuishi birthday. Leo ni siku yake ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka 26. Mwingine akasema I'm a boss since day one, more success to you International Nation, kwamba tangu siku ya kwanza na anamtakia mafanikio mema. Mwingine sema the hidden smile here, I think I'ma get a follow back Tanasha Donna, happy birthday mama NJ. Haya, kwamba nimejificha hapa nina tabasamu, nafikiria Tanasha naye pia anaweza kunifollow. Mwingine sema birthday to many years. Mwingine happy birthday mama NJ. Haya, mwingine sema happy birthday to you, Mungu akusaidie. Birthday zimekuwa ni nyingi sana, siwezi kuzimaliza zote, lakini wengi wameweza kujitokeza na yeye pia ameweza kuwashukuru ambao wameweza kumpa support na pia wameonekana kabisa kwamba kuguswa na siku ya leo, kwa sababu najua ni siku muhimu sana kwa Tanasha Donna Oketch, na unaona ni jinsi gani ambavyo wameweza kuandika maneno yao na kuonyesha hisia zao kwamba wanampenda sana Tanasha Donna Oketch, na pia wanamuita strong woman. Strong woman bwana, nimeangalia kwa haraka haraka hapa nimegundua kwamba Tanasha Donna Oketch wamemuita strong woman kwa sababu ni mwanamke ambaye ni jasiri na pia ni mwanamke ambaye nimeona ambaye kiukweli ameweza kuvumilia Diamond, au sio? Diamond jinsi gani ambavyo ameweza kumtenda, na inaonekana hii ndio itakuwa labda ndio maana yao kubwa, jinsi ambavyo anapambana na jinsi ambavyo anaweza kuhandle situation ya familia yake pasipo support ya Diamond. Na pia tunaona wamemuita strong woman kwa sababu ni mwanamke ambaye anajaribu vitu vingi sana, ni mbunifu, Tunaona kwenye mziki yupo, lakini pia kwenye movie naye ndo ameingia rasmi kwenye, ingawa sijapata background yake vizuri. Kama nitakuwa napata background kama alishawahi kuigiza katika movie nyingine, basi nitakuletea hapa Mtoto Media. Lakini pia ni kwamba Tanasha anapambana sana na pia anahakikisha kabisa kwamba hakati tamaa, kwa sababu anakwambia trust the process, inabidi uamini mchakato, kwa sababu matokeo siku zote au result unapitia katika changamoto nyingi sana, ikiwemo kutukanwa, kubezwa, kuongelewa maneno mabaya, wengine wanakutusi na vitu kama hivyo. Lakini pia wengine pia wanakukatisha tamaa kwamba hauwezi kuimba. Kama unakumbuka mmoja wa familia wa Diamondplatnumz aliweza kusema kwamba haiwezekani yeye anataka kuimba. Sasa Diamond akitoka kazini, nani atakayempikia chakula? Ni nani ambaye atashughulika katika majukumu hapa nyumbani? Je, ni nani ambaye atafanya mambo mengine? Yeye ndio wife material, kwa hiyo inabidi aweze kupambana na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anahakikisha na ana fulfill mahitaji ya familia kabla hajafanya vitu vingine. Kwa hiyo akijihusisha kwenye muziki, pengine anaweza akawa amelose kwa hapa kwenye familia, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo hawapendi kuona Tanashadonna Oketch anaingia katika muziki kwa sababu hatatimiza majukumu kama mama wa familia. Lakini yeye amesema kwamba yeye sio housemaid, yeye sio mfanyakazi wa ndani, yeye ni mwanamke ambaye anataka kupambana na pia kufikia malengo yake. Kwa hiyo unaona kabisa kuna the way ambavyo walikuwa wanamkatisha tamaa hata wasemaji wa WCB akiwemo Juma Lokole, au unajua kabisa ni machawa wa Zari pamoja na Diamond. Kama unavyojua kabisa kwamba Juma Lokole ni chawa kindakindaki wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tunaona hata jinsi gani ambavyo Diamond alisema kwamba alitamani kumuoa lakini Mungu hakupanga kumuoa, na Juma Lokole akasema kweli kweli, kwa sababu yani alisema kwamba ni kwamba ana kielele na vitu kama hivyo, ni kwamba walikuwa hawampendi kwa sababu walikuwa hawataki kuona akiingia katika muziki. Kwa hiyo tunapoona Tanashadonna Oketch siku ya leo, watu wanamuishi na kusema kwamba strong woman, maana yake ni kwamba ni mwanamke jasiri na anajiamini kwamba siku moja naye pia atakuja kushinda tuzo kubwa na pia kuwa msanii mkubwa na mwenye pesa nyingi sana, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinamfanya msanii kuweza kufika mbali. Tuzo zinamfanya msanii kufika mbali na kujulikana all over the world. Lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch kwa leo, tunaona DM zimekuwa nyingi sana, watu wameweza kumDM, watu wameweza kumpa maoni yao na pia kuweza kumwishi birthday. Ni siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunapofika siku ya kuzaliwa maana yake ni kwamba ni siku ya mfanano wa siku ya kuzaliwa, na anatimiza miaka 26 na amebarikiwa mtoto mmoja NJ, na pia ni mwanamuziki. 254 wanamfahamu vizuri sana Tanashadonna Oketch, ni mwanamke ambaye anajaribu kufikia malengo yake. Na pia tunaona kuna watu pia wako nyuma wanamkatisha tamaa, lakini kwa jinsi nilivyoona hizi comment ni kwamba wanamsifia, lakini pia sio kumsifia tu, na wanamtia moyo kwamba keep moving, au sio? Endelea kupambana, songa mbele, maneno hayawezi kuvunja, maneno mengi hayavunji mfupa. Kwa hiyo inabidi apambane, wala asijali wanazungumza nini. Ndio nilichokigundua kwenye comment nyingi ambazo watu wametokea kwa ajili ya kuweza kucomment pale na kumuishi birthday. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment. Leo ni birthday ya Tanasha.